Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii post ya Esma Platnumz bwana, akiwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz Baila Baila Baila, na
Kama unanipenda sana, umaarufu Kambale, nyumbani ya mama, hivyo usiwaze madale, sio madrama.
unaona bwana anasema kama unanipenda sana umaarufu weka mbali na ile nyumba ni ya mama sosi waze madale. Esma Platnumz akaja akaandika hapa caption akasema tunawakumbusha tu nyumba ni za mama Dangote, alafu akaweka emoji ya kucheka sana kwamba bwana Esma anasema anawakumbusha tu wanawake ambao wanamtaka, wanampenda, wako kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, anawakumbusha tu kwamba hana nyumba yule, nyumba zote zimeandikwa jina la mama Dangote. Sasa watu wamekuja hapa na kusema kwamba anayelengwa hapa ni Zuchu, kwamba Zuchu akae mkao wa kutulia. Zile nyumba ambazo mali ambazo anamuona Diamond Platnumz yuko nazo nyingi ameandika, hajajiandika yeye, ameandika mama Dangote pamoja na watoto wake labda. Unaona bwana, hasa nyumba Esma Platnumz amesema nyumba ni za mama Dangote. Nyumba ni za mama Dangote. Watu wamekuja hapa na kusema anayelengwa hapo ni Zuchu. Sasa hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akasema kwamba maskini akipata siku zote matako holia mbwata. Leo nimeitumia hii methali sijui na hau. Huyu akasema kwamba hata huyo mama ataziacha nyumba atakayo baki nayo ni kaburi tu. Huyu akasema kwamba mtakufa na hizo nyumba, watakuja waishi popo. Huyu akasema kwamba huu ni ushamba, nyumba kwani kitu gani jamani? Kwa sababu kwamba upuzi mtupu, hivi bado mnawazaga tu nyumba. Zuchu mnavyomuona amekuja kwa ajili ya nyumba. Anasema kwamba unaacha kufocus na ndoa yako Esma Platnumz, unahangaika na mapenzi ya kakako, hata iweje hawezi kukuoa wewe. Akasema kwamba inasikitisha sana ise kukaa kuongea mambo ya kipuuzi. Baba Levo anafurahisha kwamba Baba Levo anafurahisha brother tu. Yakasema kwamba jina linakuja nani bosi wangu mzuri, nataka nikutumie hapo kitu angalau upate kutuliza koo. Umaskini ni mbaya sana. Mondi angelitokea familia ya kitajiri asingelikuwa na huu upumbavu. Yakasema kwamba umemaliza yote ise. Kwa sababu kwamba absolutely 100% umeongea sana. Yakasema kwamba hapo ndo kwanza gia ya kwanza kawajibu tuone niko anasema hapo ndo kwanza gia ya kwanza kawajibu tuone sinako hakasikii kalivyokuwa kanaambiwa. Haya ajibu tuone, kazoea kujibu kwa michambo. Yakasema pia kwamba ukitoka kwenye umaskini kisha ukafanikiwa, basi madada huwa wanawazaga urithi tu. Yakasema kwamba Diamond kafanya kama yule footballer wa Morocco, mali zote aliziandika jina la mama yake. Yakaja kasema pia kwamba anamtaka kakake huyo si bure. Mtoto anasema Zuchu mtoto Khadija Kopa, mamake ni mpambanaji sana kidogo chao. Yakasema pia kwamba huyu naye akumbuke ana watoto wa kike. Yakasema kwamba unateseka ukiwa wapi? Kwani hizo nyumba Esma Platnumz ikasema Zuchu hana nyumba. Zuchu ana akili zake, msijichoshe. Mbona mnahangaika sana na Zuchu? Watu wazima hovyo kweli kweli. Kwani mnataka kumuua Mondi? Kawaambia anakufa. Huyu akaja akasema kwamba katafute zako na mumeo Esma Platnumz, vya kakako sio vyako. Huyu akasema kwamba mawifi walioshindwa ndoa zao na kuingilia ndoa za makaka yao ama kaka zao huwa mnatabu sana, mnaongoza kushinda uchi nyumbani, sijui shida huwa ni nini. Yakasema pia kwamba huyu dada kuna siku atamani kutoka na kakaka ise. Hivi Zuchu ana njaa ya nyumba kweli? Hebu mwambie kakako akuoe wewe basi ili roho yako itulie. Kwani Diamond Platnumz anatengeneza pesa zake? Kwani Diamond Platnumz anatengeneza pesa zake kwa ajili ya ndugu zake ama kwa ajili yake na familia yake? Anasema kwamba kila mtu ashughulikie bwana yake, ama wako ni dume suruali.
Anasema ndio maana umemkalia kakako kamba, anasema kwamba ka mbaya sana wewe. Yakasa pia kwamba dada nimeposti nguo zenu kali sana, okay. Yakasa kwamba mimi nilijua za kwake. Yakasa kwamba kweli maneno kuntu usimnyanyase mtoto wa watu. Mali si kitu ndugu yangu, utazitafuta mwishowe unakufa, unaenda kula kwenye mwanandani wako. Anasema kwamba ulivyotafuta duniani utaviacha hapa hapa. Kwa hiyo mambo yote ya kipuuzi tu hayana faida yoyote. Yakasa kwamba Zuchu hawezi kuwa na nyumba kwa pesa zake mwenyewe mpaka sasa. Kwani Zuchu hawezi kuwa na nyumba kwa pesa zake mwenyewe mpaka sasa? Yakasa pia kwamba hivi wewe mama, hivi wewe na mama yako mnataka huyu Mondi aoe mwanamke wa aina gani? Maana da inasikitisha sana, ni aibu kwa maisha haya sasa hivi du, mnachosha sana nyie. Yakasa kwamba King'ang'a kalazimisha ndoa, atajuta, ataondoka na mali zote ataziacha. Yakasa pia kwamba sasa mnaotukana Esma Platnumz ina maana hamjui kama hiyo nyimbo ni ya Diamond. Hivi nyie timu Zuchu uwaga ni wagonjwa wa akili ama mnalipwa bei gani? Ama mnatukana watu kiasi mpaka mnatukana watu kiasi hicho? Yakasa kwamba asante sana Mama Dangote, kwani wewe utapata sana tabu kumlea mtoto wako, shika kamba mama. Okay, asante sana Mama Dangote, kwani wewe ulipata sana tabu kumlea mtoto wako. Okay. Yakasa kwamba sisi tupo na yeye mpaka tuone anatolewa uso. Yakasa kwamba Uswahili tabu sana ise. So what ushamba, so what ushamba tu. Yakasa pia kwamba mwenye ndoa sio mjinga, anatengeneza pesa yake. Pole kwenu. Ya ukielele tu wewe ni pua yako pane, hebu mwache Zuchu, ni ifi yako sio mke mwenzio. Yakasa pia kwamba mimi kakaangu ana hela lakini tupo mjini tunapambana. Hii roho ya Esma Platnumz zinatokea wapi? Utazikwa na nyumba ama? Habari za Tanzania kwa nini zinakuwa za ufisadi tu? Walai mnauzi wa Tanzania ndio maana mkawa maskini. Kwa sababu kwamba sasa nyumba zote za mama baadaye watoto wake waje warithi nini? Jamani, sheria za mirathi mkizifuatilia mtaacha watoto wanalia na mengi. Maana hapo utakuja kuona warithi watoto wa dada. Yakasa pia kwamba msisahau ubao sanda, kaburi pia vyenu. Mtoto wa halali wa ndoa ni wa Zuchu, waliobaki wote ni haramu. Nyumba zote mbona ni za Zuchu hizo?